Ripoti zinaonyesha kuwa asilimia kubwa ya binadamu wanaoishi miaka hii ya sayansi na teknolojia wanatumia muda mwingi kuangalia skrini kuliko kitu kingine chochote. Unaweza kusema, Justin, mimi niko kazini. Ni kweli, lakini kazi nyingi hivi sasa zinahitaji matumizi ya vifaa vyenye screen kama vile kompyuta, simu na mashine mbalimbali za kielektroniki. Ukiwa kwenye usafiri wa umma au hata kwenye foleni ya magari, jambo kubwa la kufanana ambalo watu wanafanya ni kutazama simu zao wakigusagusa katika skrini. Licha ya kuwa wengi wanatumia teknolojia hii, niamini mimi, ni wachache sana wanaoelewa kinachofanyika, kiasi kwamba ukigusa tu kioo cha simu yako inakubali kufuata kile unachotaka ifanye. Na wengi wanajiuliza, kwa nini nikigusa skrini ya simu yangu na kitu kingine haitachi? Je, inataka kidole changu tu? Basi leo katika video hii tutapata kufahamu nini kinafanyika katika teknolojia hii ya touchscreen au simu za kugusa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kama unatazama video hii, nina asilimia kubwa unatumia kifaa ambacho kinaweza kuendeshwa kwa kugusa kioo, yani touch screen, labda kwa wale ambao wanatumia kompyuta, tena zile zisizo na teknolojia hii, kwani siku hizi hata kompyuta zinatengenezwa zikiwa na touch screen. Hivyo kabla sija kuweka darasani na kukueleza teknolojia hii inafanya vipi kazi, wacha nikupe historia ya tulipotoka mpaka hapa tulipo. Lakini pia nafahamu kuwa mada hii imekaa kiteknolojia, hivyo tutatumia lugha nyepesi kabisa ili kila mtu aweze kuelewa. Tungeongea habari hii miaka kadhaa nyuma, matumizi ya teknolojia ya touchscreen ingeonekana kama jambo la kufikirika, kwani watu walikuwa wakitumia simu zao za kubofya ambazo zinapewa majina kama goroka, simu ya button na wengine wanaziita kitochi. Lakini sasa hata mama kule nyumbani anatumia simu janja yenye teknolojia ya touchscreen. Je, swali la kujiuliza ni je, teknolojia hii ilianzia wapi? Pamoja na kwamba teknolojia hii inaonekana kuwa ya kisasa sana, kwa mara ya kwanza ilitokea huko katika miaka ya 80. Ilikuwa mnamo mwezi Oktoba mwaka 1965 wakati mhandisi mmoja kutoka eneo la Malvern huko nchini Uingereza aliamua kutengeneza skrini ya kugusa ili kusaidia udhibiti wa trafiki hasa ya ndege, na teknolojia yake ilitumika sana katika viwanja vya ndege huko Uingereza mpaka mwishoni mwa miaka ya 90. Jina la mtaalamu huyu lilikuwa ni Eric Arthur Johnson, na kwa kifupi watu walikuwa wakimuita EA Johnson. Hakuishia hapo, mhandisi huyu aliandika na kuchapisha karatasi nyingine za kina akielezea kuhusu teknolojia ya skrini za kugusa. Karatasi hii inaeleza jinsi teknolojia hii inavyofanya kazi, lakini pia aliweka na michoro ya mifano mbalimbali. Aidha, mwaka 1969 Bwana EA Johnson alipewa hati miliki kwa uvumbuzi wake. Ushawahi kutazama filamu ambayo wataalam fulani wa maabara wanatengeneza kitu A, lakini kwa bahati mbaya kinazaliwa kitu B, na kitu B kinaonekana kuwa kizuri, hivyo wataalam wanaamua kupita nacho? Basi hata katika teknolojia hii ya kugusa skrini, jambo kama hilo lilitokea. Sasa kabla sijakuelezea nini kilitokea, napenda ufahamu kuwa skrini za kugusa zipo za aina mbalimbali, lakini zinazotumika zaidi ni aina mbili tu. Aina ya kwanza inaitwa capacitive na ya pili inaitwa resistive. Usijali, nitakuelezea kwa kina hapo mbele. Nimekutajia skrini hizi mbili kwa kuwa mojawapo inahusika zaidi katika kisa hiki cha pili cha ugunduzi wa teknolojia ya skrini ya kugusa. Mwaka 1970 kulikuwa na mtu aliyeitwa Dr. G. Samuel Hurst aliyekuwa akifanya utafiti katika chuo kikuu cha Kentucky. Wakati akiendelea na utafiti wake katika maabara iliyoitwa Oak Ridge National Laboratory, aligundua namna ya kutengeneza skrini za kugusa aina ya resistive. Hakuwa peke yake, alikuwa na kikundi chake, na baada ya ugunduzi huu wa bahati mbaya, walitengeneza skrini ya kwanza ikiwa na teknolojia hiyo, na baada ya muda wakapewa haki ya kuwa wagunduzi wa kwanza wa teknolojia ya resistive touchscreen, yaani skrini za kugusa zinazofahamika kama resistive. Wakati miaka inazidi kusonga, marekebisho na maboresho mbalimbali yalianza kufanyika mpaka ilipofika mwaka 2007 ambapo tukio la kihistoria lilitokea, na tukio hilo limetufikisha hapa tulipo leo, hasa katika ulimwengu wa simu za mkononi. Kampuni ya Apple walizindua iPhone, simu ya kwanza ya mkononi kutumia teknolojia ya screen touch, yaani skrini ya kugusa. Mpaka hivi leo Simu nyingi zinazotumiwa na watu ni zile zenye teknolojia hii ya skrini ya kugusa. Hapo juu kidogo nilikugusia kuhusiana na aina mbili za skrini za kugusa ambayo ni resistive na ile nyingine inayoitwa capacitive. Naomba uwe makini sana kunisikiliza, kwani nitakapokuwa nazielezea skrini hizi ndipo utafahamu kwa nini simu yako janja inataka uguse na kidole na si kitu kingine. Bila ya kuchosha macho na masikio yako, wacha tuendelee. Oh, watu wengi hawajui kuwa simu zao zina uwezo wa kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe. Yawezekana simu yako haina uwezo huo. Hebu gusa neno hilo ili tuone kama simu yako inafanya kazi. Okay, nakutania. Nilichomaanisha ni kwamba nataka ubonyeze neno subscribe, kwani mambo kama haya hayatakiwi kukupita na unayapata kwa wakati pale unapojiunga na channel hii kwa kubonyeza neno subscribe. Okay, wacha tuanze na skrini ya resistive. Watu wengi wanazitumia skrini hizi katika vifaa kama ATM, mashine mbalimbali za kielektroniki au padi ambazo zimekuwa zikitumika kutia sahihi au jina lako ili kuliweka katika mifumo ya kielektroniki. Sasa hizi zinafanya kazi katika namna hii. Skrini hizi zina layer mbili ambazo zinapitisha umeme muda wote. Mojawapo ni resistive na nyingine ni conductive. Hivyo ili skrini ifanye kazi, umeme unahitajika kupita katika layer hizi mbili, yaani kutoka layer moja kwenda nyingine. Lakini haiwezekani kwa sababu katikati ya layer hizi kuna vitu vidogo vinavyoitwa spacers ambavyo vinazuia umeme kutiririka katika layer moja kwenda nyingine. Hivyo kinachotakiwa kufanyika ni wewe kugusa skrini kwa kubonyeza fulani hivi ili kuzifanya layer hizi mbili zigusane na umeme upite. Sasa umeme ukishapita baina ya layer hizi mbili, hutembea mpaka kwenye mfumo wa simu, unatoa majibu kulingana na lile eneo ulilogusa. Hivyo kama uligusa neno yes, kifaa kinajibu kwa kufuata ulipogusa. Skrini hizi za resistive ni imara na zinadumu sana, ndio maana zinatumika katika mashine zinazotumika na watu wengi tena mara kwa mara kama vile mashine za ATM. Lakini zina tatizo moja, ndio maana hazitumiki sana kwenye simu. Skrini hizi huanza kufifia pale ambapo mwanga kutoka nje unatua juu yake. Ndiyo maana ukienda katika ATM wakati wa jua kali, unaweza kupata tabu sana kuona maneno, kwani skrini inakuwa imefifia sana. Sasa tuje katika aina ya pili ya skrini za kugusa ambazo ni capacitive. Hizi hazihitaji ubonyeze, unagusa tu na kifaa kinafanya unachotaka. Skrini hizi zimetengenezwa kwa namna ambayo mkondo wa umeme unategemea sana kitu kingine cha nje kilicho na chaji ya umeme, na mwili wa binadamu ni sehemu ya vitu vya namna hiyo. Kwa kuwa mwili wa binadamu una chaji fulani za umeme, hivyo kidole chako kinapogusa katika skrini, chaji fulani zinatoka kwenye kidole chako na kuungana na zile za kwenye simu na kufanya mkondo wa umeme uliokuwa kwenye simu kubadilika na kusafiri kuujulisha mfumo wa simu kuwa kuna sehemu fulani ya kioo kumetokea mabadiliko ya mkondo wa umeme. Hivyo mfumo unaleta majibu kulingana na eneo la skrini ulilogusa. Na hapa kama uligusa video ya Bongo Fasta, unaanza kumsikia Justin Shedi akisema sasa tuende kazi. Kutokana na mfumo huu ulivyo, hauruhusu kitu kisicho na mkondo wa umeme kubadili chochote. Ndio maana ukigusa simu kwa kitambaa, simu haifanyi chochote, lakini pale unapogusa na kidole, kila kitu huenda sawa. Ulishawahi kugusa skrini ya simu na mkono ulio na maji au skrini iliyodondokewa na matone fulani ya maji? Lazima inafanya vitu vya ajabu, na hii ni kutokana kwamba maji pia yana chaji fulani za umeme, hivyo simu inashindwa kuelewa kipi ni kidole na kipi ni maji, na hapo ndipo inaanza kufungua mafaili mbalimbali. Endapo una mashaka na skrini yako ya simu, unaweza kufanya majaribio kwa kunitumia hela ya pongezi kwa kutoa elimu kama hii kupitia namba za simu zilizo kwenye skrini yako. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.